Ili wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Yes, mambo vipi? Na nadhani siku ya leo ndo tunamaliza ule mwezi wa kwanza ambao mwezi of course ambao ulikuwa na mambo mengi kweli kweli. Na mwezi huu unaisha, kuna story ambayo imefanya mwezi huu uishe kwa makubwa zaidi kiasi kwamba Aristote amejikuta katika sehemu mbaya baada ya kuongea maneno fulani ya kashfa sana. Sasa mambo yamekuwa mengi of course, kila mtu ameongea lake na nini, lakini this time around nimeamua nikusanye zile update zote and then nikusogezee karibu na smartphone yako. Nitakupa hii story kamili kwa undani wa hali ya juu, jinsi gani ilivyo, jinsi gani ilivyotokea mpaka kufikia hali hiyo. Yes, kaa karibu na mimi hapa hapa. Mimi naitwa Presenter Bdazzo, follow me on Instagram, Facebook pamoja na Twitter @bidazo_tz. Utakuwa wa kwanza na utakuwa umejihakikishia kupata updates mpya kila siku. Pia na kusika kama bado hauja subscribe, chini ya video hii kuna maandishi mekundu ambayo yameandikwa subscribe, bonyeza mara moja, kisha bonyeza alama ya kengele itatokea ili uendelee kuwa mwanafamilia, ili pale pindi taarifa zetu tunapozitoa kutoka hapa hapa headquarters za Bdazzo Media, basi unakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wa kupata hizo taarifa. Yes, twende on point, issue ambayo imenifanya niingie katika microphone time hii on MIC. Taarifa kubwa mwisho wa mwezi huu, taarifa ya Aristote pamoja na mwanadada aliyewahi kuwa Miss Tanzania mwaka 2006 hivi, namzungumzia Wema Sepetu. Of course ni story ambayo imetrend sana kwenye digital platform zote, nikizungumzia Facebook, Twitter, YouTube, Instagram. Ni story ambayo imemake headline kuinoma noma. Hii baada ya exclusive interview kati ya media moja ya Kerima Story TV pamoja na Aristote. Tunafahamu Aristote ni mtu fulani hivi ambaye ni mtu wa bata of course. Sasa bata lake sio kwa kutumia pesa zake. Mara nyingi sana tunaona anakula bata akiwa na mwanadada ambaye pia ni muigizaji. Yes, ni muigizaji. Ni famous. Mwanadada huyo ni Irene Uwoya. Tumeona akiwepo sehemu mbalimbali wakila bata wakienjoy na nini. Sasa leo walikuwa wanafanya interview kati ya Kerima Story pamoja na Aristote. Ebane, kuna maneno fulani ambayo hayo ndio amepelekea mpaka Aristote this time around kuwa sehemu mbaya. Maana yes, nitakuelezea kwamba tayari kesi imeshafunguliwa juu ya yale aliyokuwa anaongea Aristote. Naomba nisikuchoshe sana, kama umeshaangalia pia sio mbaya, maana hapa nimeweka system nzuri ya kuhakikisha kwamba wewe unapata hii full package, yani full package yote nimeiandaa kwa ajili yako. Sasa hii ni sauti ya Aristote alivyokuwa anafanya exclusive interview. Hiyo ni interview kati ya Aristote pamoja na Kerima Story. Naomba uisikilize and then tutaendelea hiyo hapo.
Una uhakika gani akaunti ya Wema haina pesa kihivyo?
Kipato huwa hakijifichi. Kipato huwa hakijifichi. Kwa mfano tu, Irene anaendesha Range, Wema anatumia Uber, anatumia Bolt. Ni vitu viwili tofauti, hana usafiri.
Una uhakika Wema hana usafiri?
Anatumia usafiri gani? Wewe si mwandishi wa habari, ushaenda kumhoji anaendesha usafiri gani?
Kwani usafiri unaendesha Wema
Ni Uber. Anatumia Uber, ana request. Mwenzie Irene anatumia Range. Anatumia?
Range.
Unaitamka vibaya, inaitwa Range. Sema Range.
Range.
Yes.
Wema anatumia Uber.
Naomba uniache, naomba uniache.
Si ndio hiyo?
Naomba uniache bana.
Yes, ebana, baada ya kuisikiliza hiyo exclusive interview kati ya Kerima Story, hebu drop comment yako kwamba je, Aristote alichokifanya ni sahihi? Yes, naomba tuendelee na issue yetu. Sasa baada ya kuposti hiyo, I mean baada ya kutrend sana kwa hiyo video, Wema Sepetu alijisikia vibaya sana na moja kwa moja akaichukua ile video then akaipost kupitia official Instagram yake ya Wema Sepetu. Alipost hiyo video ya interview ya Aristote pamoja na Kerima Story na kusindikiza na caption iliyokuwa inasema, wacha nikuwekee kabisa kwa peji yangu upate kufurahi, maana nimekaa sana mdomoni mwako kutwa huishi kunitaja. Kurequest na Na ni kivile maana nakutanaga na mashabiki pia nikiwa kwenye Uber na Bolt. And by the way, miaka miwili sasa sina gari na mbona maisha fresh tu. Mkitembelea nyinyi marenji inatosha Aristote, sio mbaya. Ifike muda mnipumzishe basi, maana I'm not in a competition na mtu yeyote. In my life niko na deal na Wema wangu tu, sijawahi kushindana na mtu, always stood on my way. Nashukuru. Kisha akamaliza hivyo. Huyo ni dada Wema Sepetu. E bana, kwenye hii posti kuna jumla ya like 700,000 nikiangalia, maana tunafahamu Wema Sepetu of course ni moja ya watu ambao wenye followers wengi hapa Tanzania. Sasa waliweza kupata like kama 700,000 na comment zilikuwa zaidi ya 10,000. Naomba nikusomee baadhi ya comment za watu maarufu ambao wameweza kudrop comment zao. Namuona hapa Pitman wa Kuacha aliposti tu da. Pia ni wengi wengi of course wameweza kuposti. Martin Kadinda official alisema tushakubaliana, hapaswi kujibizana hapa, space of mind you keep your anything. Yes, naona Sudi Brown amesema Wema msamehe. Kajala anamwambia hugs Toto. Hizo ni baadhi ya comment za watu maarufu ambazo wameweza kumpa pole mwanadada Wema Sepetu baada ya tukio hilo of course ambalo limeweza leo kutrendi na kumake headline. Haikuishia hapo. Yes, naomba nikusogeze mbali zaidi. Hii story ni ndefu na wewe endelea kuchill hapo hapo. Mimi ni Presenter Bdazzo na kusika kama bado hauja subscribe chini ya video hii kuna maandishi mekundu ambayo yameandikwa subscribe, bonyeza mara moja kisha bonyeza alama ya kengele. Yes, sasa baada ya Wema Sepetu kupost ile video hakuishia hapo, aliweza kuingia Insta live na kurekodi video moja nzito ambao kiasi kwamba ukiangalia hata wewe itakutia huzuni. Wema Sepetu alikuwa analia, by the way, Wema analia. Yes, I say ni huruma design fulani, lakini all in all hii yote kutokana na maneno ya Aristote. Naomba msikilize Wema Sepetu baada ya kupokea hiyo video ya Aristote baada ya hiyo exclusive interview. Huyu hapa Wema Sepetu, naomba umsikilize alivyokuwa anaongea.
At least to say what I feel, because I think it's too much and I'm not supposed to be feeling this. Kabisa. Saa 11 unaamka asubuhi jamani, saa 10 kweli unakuta whatever umesemwa, sijui umefanya nini. Kwani nini shida? Okay fine, sina hela. Mimi nimewahi kuja kukuomba au nimeshai kuja kukuomba hela ya chumvi au kukuomba hela ya kutumia? Nimeshai kuja kukuomba? Nimefulia sawa, yes. Naendesha Uber sawa, na request Uber sawa. Hey, it's been 2 years. Na request Uber, yes. It has been.
Yes, baada ya Wema Sepetu kutoa hiyo video akiwa anamwaga machozi, analia kwa uchungu, kwani kila siku Aristote amekuwa ni mtu wa kumsengenya Wema Sepetu, amekuwa ni mtu wa kumkashifu, kumwambia maneno mabaya, maneno ya huzuni, kiasi kwamba mdada wa watu all time anakosa furaha, anakosa amani. Hii yote kutokana, sijajua shida nini, lakini all in all Aristote amekuwa ni mtu ambaye amemkwaza sana mwanadada Wema Sepetu. Aristote moja kwa moja akaona amefanya kosa kweli, na kama binadamu kufanya kosa unaweza kuomba msamaha alafu then ukasamehewa. Sasa Aristote moja kwa moja kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuposti video akimwomba msamaha mwanadada Wema Sepetu kwamba yeye ni binadamu na alikuwa anachukulia kama matani, lakini the way fan base ya Wema Sepetu pamoja na raia kwa ujumla wakashindwa kuichukua ile kama ni utani, wakaichukua kama ni issue ambayo iko serious sana. Sasa tunaona Aristote aliomba msamaha kwa Wema Sepetu, lakini Wema hajajibu chochote.
Naomba unisamee.
Yes, naomba msikilize huyo hapa Aristote baada alivyokuwa anamuomba msamaha mwanadada Wema Sepetu kwa tukio ambalo amelifanya. Mimi nakwambia tu ule usiondoke, yani update zote ziko hapa hapa kutokea headquarters za Bdazzo Media. Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu chini ya video hii ambayo imeandikwa subscribe, bonyeza mara moja kisha bonyeza alama ya kengele. Huyo hapa Aristote on Bdazzo Media.
Naitwa Aristote mzee wa vikao. Nachukua nafasi hii kwa kumwomba Wema Sepetu msamaha kwa kumkwaza kwa interview niliyoifanya, kakasirika. Na siku zote ubinadamu ukikosea lazima umwombe mtu msamaha. Popote ulipo Wema, Mimi kama ndugu yako, mimi kama kaka yako au mdogo wako, naomba unisamee. Umekwazika, nimejisikia vibaya ulivyokwazika, kwa sababu sijategemea, nimechukua kama joke tu, kama tunavyotaniana siku zote. Naomba unisamee, hivyo haitajirudia tena. Tuishi na ukaribu wetu wa siku zote, tuendelee kutegemeana, tuendelee kusaidiana hivyo. Yaani haitajirudia tena kile kitendo, kwa sababu nilichukulia kawaida, watu wakachukulia tofauti, afu wewe mwenyewe kikakuletea labda pressure mpaka ukakasirika. Kwa hiyo naomba msamaha kwa hilo, unisamee kama ndugu yako. Kwa hiyo sijamaanisha, ilikuwa just joke, lakini kwa sababu umekasirika, naomba unisamee popote ulipo, tuendelee kuishi.
Ya baada ya Wema Aristote kuomba msamaha, sasa bana huyu jamaa design fulani kama ameumaliza mwezi vibaya. Naye pia mwanadada Hamisa Mobetto hakupoa, akamposti Aristote na kumwambia unaboa sana na unakera, ufike mahala ufanye maisha yako kama unavyompenda na kumheshimu mama yako, mkeo na wanawake wengine katika maisha yako, basi na wanawake wengine wasiokuhusu wanastahili heshima hiyo hiyo, na uache kila mtu aishi anavyotaka yeye na sio wewe, na jifunze kusifia upendacho bila kukandia vingine. Dunia ina nafasi kubwa sana ya kila kitu mtu kung'aa. Yes, hiyo ni caption ambayo imeandika mwanadada Hamisa Mobetto. Sasa baada ya matukio hayo, all in all yote, tumeona DC wa Temeke, namzungumzia Jokate Mwegelo, kupitia official account yake ya Instagram ameweza kuposti hii tukio nalo na kusema moja kwa moja mwanadada pia ambaye ni DC, yani ni mkuu wa wilaya ya Temeke, anamzungumzia Jokate Mwegelo, ameandika ifike muda sheria ifuate mkondo wake, kukomesha tabia ya hulka za aina hii kwenye jamii zetu iwe funzo kwa wote, na msamaha pekee yake hautoshi, watu wanajua kuwa bold online, this has to stop. Huyo ni DC wa Temeke, namzungumzia Jokate, naye hajapenda hata kidogo tukio ambalo amelifanya nani huyo Aristote. Yes, sasa hapa ndo kwenye kipengele tunafahamu Aristote muda mwingi huwa anamsifia Irene Uwoya, na hapa Irene Uwoya naye akaamua kumfungukia Aristote jinsi kitu ambacho amekifanya. Irene Uwoya aliweza kuposti kupitia ukurasa wa Instagram, alimposti Wema Sepetu then akaandika caption iliyosema, nimeona niongee na nataka niliweke hili wazi na kila mtu aelewe. Since najikuta nahusishwa kutokana na ukaribu wangu na Aristote. Binafsi nimesikitishwa sana na maneno yasiyo ya kibinadamu yaliyotolewa na Aristote dhidi ya Wema. Watu waelewe kitu kimoja. Leo sijawahi kumtuma Aristote amtukane Wema wala mtu yeyote yule. Sina ugomvi na Wema na sina sababu ya kufanya upuuzi wa namna hiyo. Nimempigia pia Aristote kuoneshwa kukasirishwa kwangu, na niseme tu hiyo ni miemko yake yeye. Sihusiki na lolote juu ya hayo aliyolopoka ambayo yanaleta hata uchonganishi baina yetu, kitu ambacho sikifurahii kwa kweli. Kingine, nichukue nafasi hii kukupa pole Wema kwa haya yaliyotokea. Hata mimi ningekuwa wewe ningejisikia kama unavyojisikia. Pole sana na zaidi Aristote, nathamini upendo wako kwangu, lakini ningeheshimu sana kama itabaki sisi na maisha yetu bila kulinganisha wala kushindana na yeyote yule, sababu mimi naishi maisha yangu, siko kwenye mashindano na mtu. Asanteni kwa wote. Yes, sasa hiyo ni caption ambayo ameandika mwanadada Irene Uwoya. Yes, baadhi ya wasanii wengine kama kina Mwijaku nao pia aliweza kutoa maneno yake, waliweza kuzungumzia hiyo issue. Pia tumeona kina Edo Kumwembe, watangazaji wakubwa kutokea Clouds Me, I mean kutokea Wasafi. Sasa tukio ambalo limeendelea kuacha hoi zaidi baada ya Aristote kuona ameandamwa sana, tuseme Tanzania kiujumla imemwandama Aristote. Tukio ambalo ameamua kulifanya ni kufuta akaunti yake ya Instagram yenye followers zaidi ya milioni 1. Yani ameamua kujitoa kabisa kwenye ukurasa, kwenye page, kwenye ya Instagram. Amejifuta, amefuta followers, amefuta watu waliomfollow, pia amefuta picha zote. Tuseme Aristote this time around, kutoka sasa, from now, hayupo tena Instagram. Yes, sasa story imekaa kama hivyo.
Nini maoni yako? Nasoma komenti zako, drop comment hapo chini, mimi nitaisoma. Pia nakukumbusha kama bado haujasubscribe, chini ya video hii kuna maandishi mekundu ambayo yameandikwa subscribe. Bonyeza mara moja kisha bonyeza alama ya kengele ili uendelee kuwa mwanafamilia wa Bdazzo Media. Pindi taarifa zetu zinapotoka, basi unajihakikishia kuwa mwanafamilia. Lakini pia nikukumbushe, inasemekana tayari Wema Sepetu ameshafungua kesi ya kuchafuliwa na Aristote. Nini kita happen? We kikubwa endelea kukaa hapo hapo Bdazzo Media ili usikose hii mwendelezo wa story hii ambayo imetufungulia mwezi wa pili. Mimi ndo Bdazzo, follow me on Instagram, Facebook na Twitter @bidazo_tz. Thank you sana kwa wote ambao mmehusika kuandaa hii project. Appreciate sana John Bravo amehusika kuandaa hii project, pia Good Star, Amani Gaspar pamoja na wote ambao take time kuandaa hili bonge la dude, na mimi na kuwakilishwa hapa na sauti ya Mtubadi, Presenter Bdazzo away from 255 Extras. Tukutane tena baadaye. Bye bye.